Bwana ndiye mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu. Soma hiyo katika kitabu cha Zaburi sura ya 23. Yes, ni sauti ya nabii inaonguruma kutokea nyikani, Juma J Masuku. Na ukaribisha tena mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV kuweza kufata matangazo yetu ya siku ya leo. Karibu kwenye kipindi chako kizuri cha imani za kidini. Na leo mpendwa mtazamaji, tumetembelea kanisa mojawapo ndani ya mji wa Baraka, ndani ya kata Mwemezi ya kwanza, kanisa la Senkem CELPA, ambapo wamekuwa na mkutano wa Injili, mkutano wa vijana, mkutano wa sifa na mahabudu. Zote ni sifa kwa Mwenyezi Mungu. Ambaye anashughulika nyuma ya kamera ni John Kamuleta, na seti vizuri nyuma ya kamera kama unavyomsikia na unavyoona kala zinavyobamba. Mpendwa mtazamaji, usitoke kando ya televisheni yako, kando ya simu yako, tufate mwanzo hadi mwisho uende kufata ni kipi kilichojiri katika huu mkutano wa maajabu, mkutano wa kumsifu Mungu, mkutano wa kumwabudu Mungu na injili pia ya kutangaza na kuita wengine waje kwa Yesu. Mpendwa mtazamaji, usio unakosa kusoma kipande cha Biblia kila itwapo leo. Unapolala soma kipande, unapoamka soma kipande. Hiyo itakusaidia sana katika maisha yako. Hii ni Tukutane TV. Mimi napiga saluti na nakuachia mambo mengine uende kuyafata mwanzo hadi mwisho, na imani kuwa utabarikiwa kama nilivyobarikiwa mimi na John Kamulete. Karibu.
Leo Bwana tunakusifu, utukufu na heshima ni vya Bwana. Malaika juu mbinguni
Bwana ambayo ilikuwa inatembea hapa. Nishaanza sikia pana utukufu mwingine ambao tuko nayo hapa zaidi ya utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Ayayaya. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Ayayaya. Siona mtu ambaye atashangilia Bwana, sema Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Nasema Bwana Yesu ainuliwe. Amen.
Amen. Nakubariki tena jioni ya leo wewe ambaye umepata kibali ya kufika hapa. Mungu akubariki. Salimia jirani yako mweko pembeni yako na tabasamu kubwa, mwambie karibu tena kwenye mafundisho haya. Au ya tabasamu ya wajene, msalimie na tabasamu ya mzuri, eh? Tabasamu ya bien. Haleluya. Ya pili, mwambie Evangeliste Aro anakusalimia. Ese anapokea zile salamu. Shangilia tena Bwana kwa utukufu wake mkubwa. Shangilia tena ile neema. Shangilia tena ukuu wa Bwana. Amen. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia hii neema ya hii kipindi ya siku tatu hapa kwetu Baraka. Haiko mawazo ya kila watu haya, haiko maono ya kila mtu. Lakini viongozi wetu, Mungu awabariki sana. Kwa majina ni Evangeliste Aro. Mungu amekwisha kunibariki mke mmoja na watoto wawili. Tena ni mke wa kiana sana sana, watoto wazuri sana. Amen. Sasa tunakwaka niko naangalia na kwaka nasema Mungu anabapeti, ndio lugha ya kwetu ile. Haleluya. Mungu ni mkubwa. Sina wewe ashakubariki. Sina wewe ashakupatia. Apewe sifa Mungu wetu. Amen. Kwa kweli sitaweza kujieleza, lakini Mungu amenitumikisha njia za mingi sana, na zile njia nafurahia sana. Bukavu nimekuwa na kikundi ambayo ninaongoza inaitwa Groupe Evangelique Ushindi. Na wakati walisikia niko na hii mkutano, walisema tutoe salamu kwenu. Na pengine wanaweza kutuma watu ambao wataparticipate hapo, kwa sababu ni watoto wananipendaka sana, wanapenda baba. Mungu awabariki. Kuwa wima, tusome maneno ya Mungu. Shimama tusome maneno ya Mungu katika kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza mstari wa kwanza, tutasoma kirefu hadi 9. Kitabu cha Yoshua 1:1 hadi 9, tunaisoma katika jina la Yesu Kristo. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Mungu, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu Yordani, wewe na watu hawa wote, ukaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo ya miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Sikia hapa kwa tunafika. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Biblia yangu inasema, lakini uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria Yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote aliyokuandikia humo. Maana ndipo utakapoifikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe. Amen. Tunaweza kuketi.
Amen. Wana wa Israeli wanapita katika matayarisho ya vita. Wakati napoka niko nasema juu ya taifa ya Israeli, naambiaka watu depuis dunia ikuwe na mpaka leo hakuna taifa ishapigiwa vita yenye Israeli ishapigiwa. Lakini pamoja na hili wanakuwa washindi pamoja na Bwana. Nasema wale wana wa Israeli wanapigiwaka vita vya ajabu sana, kwa sababu ukisoma hata Kutoka inatuonesha kama katika jangwa walikutana na kabila 7 ambazo zilikuwa za nguvu sana kupigana vita. Lakini Israeli hakuna kwenye tulisikia ilipigaka vita. Lakini pamoja na neema ya Bwana walikuwa washindi. Haleluya. Pamoja na Bwana walikuwa washindi. Acha nikwambie, pamoja na Bwana ile shida yenyewe unapitia utakuwa mshindi. Pamoja na Kristo vita vyenyewe uko napigwa utakuwa mshindi. Kitu kinachonibariki ni katika kitabu cha Yeremia 1:19 anasema hivi, watakupiga vita lakini hazitafaulu, silaha zao hazitafaulu. Watakupiga vita lakini hawatakushinda. Na kutabiria hivi, kila wale ambao wako na kupiga vita hawatakushinda katika jina la Yesu. Wale ambao wako na kupiga vita hawatakushinda katika Haleluya. Watakupiga vita lakini hawatakuweza. Kinachonibariki ni kwamba Mungu anaambia Yoshua hivi, uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kitabu cha nini Wakorintho ndio iko inaniambia hivi, wakati Mungu alikuumba alitia mawazo fasi moja, akaikala akasema nifanye namna gani? Njo kwenye Mungu akasema nimuumbe huyu mtu kwa sababu yeye naona jinsi atakavyokuwa, atakuwa shujaa. Ndio maana kitabu ya kwanza ya Timotheo kwa sura zake za 4:12 ananiambia na mtu yeyote asiudharau ujana wako. Njoo kwenye niko naambia hivi, mumaisha hakuna mtu mwenye kuna droit ya kudharau. Sema hakuna mwenye kuna droit ya kunidharau. Niko naleta mawazo ya watu nibadilishe leo. Hakuna mwenye kuna droit ya kudharau. Hakuna mwenye kuna droit ya kusema sema wewe haustahili. Mwenye atasema kama haustahili, unamwambia haukukuwa kama programu ya Mungu siku aliniumbaka. Bakudharau juu ya nini? Na uko na Yesu kisha bakudharau. Ema, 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 akosa mtu wake Yesu tunakuwa naye. Mimi nilikuwa na Yesu kisha mwingine anidharau. Nasimama kwa hii neno. Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa kuwa hakuna atakayeweza, my God, hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Si Bwana kubariki jioni ya leo. Nasema si Bwana kubariki jioni ya leo. Na Bwana kutie tena nguvu. Na Bwana kuwezeshe. Kinachonibariki, Yesu naye wakati anakuja anaambia wanafunzi wake wa mitume, muende kule Yerusalemu kwa sababu ningoje kule, nitawapa uwezo. Ilikuwa ni uwezo gani? Ni uwezo wa kupigana ngumi? Ni uwezo wa kupigana mipanga? Nani sasa ataniambia ilikuwa uwezo gani? Ilikuwa uwezo gani wa Kristo?
Roho Mtakatifu. Ilikuwa uwezo gani? My God. Simuseme basi mwalimu hatujue utuambie. Haleluya. Asi hapa kuko jibu. Mtanisamehe. Ilikuwa uwezo gani?
Ilikuwa ni uwezo wa kushinda vita.
Tunaweza kushangilia bila ile jibu. Aseme ilikuwa uwezo ya kushinda vita. Mimi siyakatana. Nani anaweza kutusaidia nyingine pale? Asante.
Baada ya kupokea nguvu ni kwamba watapata uwezo wa kupindua ufalme ambao ulikuwa ni ufalme wa giza, maana yeye alikuja kutangaza habari za ufalme wa mbinguni. Ifo ufalme wa giza ambao ni ufalme wa shetani ukanyagwe, ushindwe, ili kwamba ufalme wa mbinguni utangazwe.
Sisi kwa nipatia mikrofoni ndio tuko tunashangilia ile response yake. Tuko tunashangilia utukufu wa Bwana kwa ajili ya hiyo. Anasema anatupa uwezo ya kupindua mamlaka. Mungu wangu. Mungu anakupatia uwezo ya kupindua nguvu za ulimwengu huu. Kisha mwanadamu ndio atakuchezesha. Sema hakuna mwanadamu atanichezesha tena. Na kusema sema mwanadamu hakuna tena atanichezesha. Hakuna. Anaambia Yoshua uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa kuwa hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Amen. Sasa ile nguvu yenyewe uko nayo unaitumikisha mu mambo gani? Uwezo wenyewe Mungu alikupatia unaitumikisha mu vitu gani? Pana wengine nguvu ambazo Mungu aliwapatia wanazitumikisha mu mambo ya ukahaba, wanazitumikisha mambo ya uchawi, wanazitumikisha mambo ya kutetana, wanazitumikisha mu mambo sijue mambo mabaya. Lakini leo Mungu anakupatia nguvu ili kwamba umtumikie. Nasema hivi, zile nguvu ambazo uko nazo haziko nguvu za hapa chini ya juu, ni nguvu za kutoka mbinguni. Sasa vitu vya kutoka mbinguni usivitumikie kwa wanadamu wa dunia hii, inabidi uzitumikishe makusudi ya kwamba zirudishie mwenye alikupatia nazo utukufu. Amen. Kuna wengine wanaweza kumwambia amalize siku moja ya mafungo, atashindwa kwa sababu ni maombi. Lakini anaweza enda mu mambo mabaya na anamaliza hata shule yote na kula hata benye moja na nasikia iko nguvu, akitangaza tu mafungo vinakuwa vingine vingine. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa kuwa hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa kuwa hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Wakati tulianza tayarisha hii kipindi, tulipatia jina ambayo inasema nguvu za Mungu. Sema na jirani yako, nguvu za Mungu. Haleluya. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa kuwa hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zako. Haiko leo tu wala kesho, siku zote za maisha yako. Wakati nakwaka niko nafundisha hii mafundisho, nakwaka naambia mtu hatuna haja ya kujidharau maisha. Ambia mweko pembeni yako, usijidharau maisha, kwa sababu chanzo ya kudharauliwa na wengine watu ni mtu yeye peke kwanza anajidharau. Kama unapenda uheshimiliwe tena na watu, wewe peke ujiheshimie ya kwanza, na kinyume ya ile unajitafutia dharau. Hii maneno ambayo tunatoka kusoma hapa ni maneno sana ambayo yanalenga taifa ya Israeli. Taifa ya Israeli ni taifa yenyewe ilikuwa muutumwa siku za kutosha, lakini pamoja Inakuwa mtumwa, Mungu alikuwa anatayarisha njia ya kutosha Israeli katika ile utumwa. Nibadilishe hii neno nikuambie hivi, ingawaje mateso yenyewe uko napitia miaka ya mingi, lakini Mungu iko natayarisha njia ya ile mateso yako kuisha. Sijui kama kwa mtu ananielewa. Hata kama unaweza kuona unapita huku vitu havikamati, unaenda huku vitu havikamati, unafanya vitu vyote unaona wapi havikamati, lakini bado tumaini liko. Israeli inabakia mtumwa miaka 450, njo Israeli iko mtumwa. Lakini pamoja na kubakia mule mtumwa, Mungu iko natayarisha njia, kwa sababu Mungu alipatia Abrahamu ile ahadi ya kwamba taifa ya Israeli itaingia mtumwa, lakini Mungu yeye peke atawatosha mtumwa. Ndio maana naambiaka watu, haiko kila jaribu yenyewe inakuwa kama maisha yako inakuwa kukuua. Kuko zingine jaribu zenye Mungu anaweza kuruhusu ziingie mu maisha yako makusudi ya kwamba akufunze maisha ni nini. Amen. Haiko kila jaribu itakuwa maisha yako useme Mungu anakuacha. Haiko kila jaribu, haiko kila mateso itakuwa maisha yako uanze kulaumu wa ndugu, uanze kulaumu washangazi aseme hawakusaidia. Pana vingine tunapitiaka, Mungu anajua chanzo na anajua mwisho. Taifa ya Israeli, Mungu alikuwa anajua chanzo ya kuingia mtumwa na alikuwa anajua jinsi atawatosha tena mwa ile utumwa. Ile Kristo yenyewe uko unapitia, Mungu alijua chanzo. Na Mungu anajua chanzo gisi, anajua gisi ile Kristo itaisha. Amen. Mungu anajua mwisho. Amen. Kitabu cha Kutoka kiko kinanifundisha namna gani Israeli inatoka katika utumwa. Mungu anamgusa Musa, anaambia Musa, uende Misri waambie Farao aachie watoto wangu huru waende wanitumikie. Na historia yote mnaijua. Musa akafikia kuhatua Israeli inatoka mtumwa, anaongoza Israeli, anaongoza Israeli kiasi ya kwamba Israeli inafika mjangwa, kiasi ya kwamba Israeli inafanya maovu mbele za Mungu, kiasi ya kwamba Musa anafika kwa wakati anakufa, lakini Israeli bado ilikuwa haijafika kwenye Mungu alikuwa anatayarishia. Wakati nakuwa na mafundisho, napendaka niambie viongozi wa vikundi, Mungu anaweza kupatia kikundi uiongoze. Mungu anaweza kupatia watu uwaongoze. Lakini kama uko kiongozi usijipige kifua, kwa sababu haujui mwisho ile kikundi ni wapi. Na haujui ni nani Mungu atagusa kesho kusudi aendeleshe ile kikundi. Pengine anaweza kuwa ule mwenyewe hakuacha hata na sauti mkorali yako ndio mwenyewe ataiongoza. Kwa sababu Mungu yeye vyenye anafanyaka vinakuwa tofauti na mawazo yetu. Bwana pewe sifa. Israeli inaongozwa na Musa, na badala Musa anakufa, Mungu anagusa katika wana wa Israeli tena, anamtosha mu Yoshua. Sema Yoshua. Kosa unachoka mapema, ona ni maneno mazuri. Sema Yoshua. Unajua maana ya Yoshua? So unasema tu Yoshua. Yoshua maana yake Mungu anaokoa. Sema Mungu anaokoa. Sina wewe Mungu alikuokoa. Mimi nilikuwa na watu utasema na furaha. Sema Mungu anaokoa. Mungu anaokoa. Haleluya. Ndio maana ile. Anamgusa Yoshua mwana wa Nuni. Anaambia Yoshua hivi, Yoshua, mtumishi wangu Musa anakufa na bado Israeli haiyafika kwenye niko na itayarishia itaenda katika nchi ya ahadi. Lakini wewe ndio minachagula miongoni mwa taifa ya Israeli, makusudi ya kwamba wewe ndio ufikishe taifa langu kwenye liko linaenda. Na hapa ninageuzaka mawazo ya watu. Ninaambia watu hivi, Yoshua alizaliwaka pale. Kwa sababu ukisoma historia mzuri, hakuna kwenye Yoshua Mwa hii safari ya wana wa Israeli. Lakini Yoshua anakuya kusema wakati Musa anakufa. Ndio wakati niko naambia watu hivi, bado hauwezi kusikilikana kama adui yako angaliki mu maisha yako. Inabidi Mungu afanye vitu vyenye viko tofauti na mawazo ya adui ili kwamba Mungu akuinue. Hapa sipendi watu wanisikie mubaya. Siyasema kama Musa alikuwa adui wa Yoshua. Siyasema vile. Lakini niko napenda nikuambie hivi, pana viwango Mungu hawezi kufikisha hapo kama adui angaliki pembeni yako. Ndio maana haiko kila adui ndio tutakuwa naombea ishi siku za kutosha. Kuna wengine maadui tu akanaambia Mungu, Mungu huyu nitoshea karibu yangu, ananisumbua. Basi ni makosa. Amen. Mwenyewe ananisumbua. Ambia Mungu, huyu umtoshe. Ndio naambiaka watu hatuna haja ya kukimbia wachawi wala walozi. Njoo watukimbie, wahame katika jina la Yesu. Na wale wote ambao wako wanataka mabaya kwa maisha yako, wahame katika jina la Yesu. Nasema wale wote wenye wako wanataka mabaya kwa maisha yako, wakuache huru, mtumikie Bwana katika. Si ndio vile sasa? Amen. Joshua anazaliwa pale, anaanza kusikilikana. Lakini kitu kinachonifurahisha, Mungu anamwambia Yoshua hivi, tazama mtumishi wangu anakufa na taifa langu Israeli haliyafika katika nchi ya ahadi, lakini Yoshua usimame na moyo wa ushujaa. Sema ndasimama na moyo wa ushujaa. Mungu ndio yuko anamwambia vipi? Kwa sababu gani nasema kama Yoshua alizaliwaka? Kwa sababu kuzaliwa ni kufanya nini? Ni kuya kuleta mabadiliko. Kuzaliwa ni kukuya kuleta mabadiliko. Baba yako na mama yako walikuwa wawili siku waliolewaka, lakini wakati ulizaliwa wakakuwa wangapi? Ekalikile kabadilika na mahazikageuka tatu munyumba. Haleluya. Na rasio nayo ikaongezeka. Acha nikwambie, wakati utakuwa huko mtu na hauyajiulizaka tangia mie nizaliwe nishabadilisha nini mfamilia yangu, maki hauyajijua uko nani. Kila mtu yeyote ambaye anazaliwa, kila mtu yeyote ambaye anakuwa fasi fulani, ni sharti paonekane mabadiliko. Lakini nakutabiria jioni ya leo, mabadiliko ambayo utaleta isikuwe mabadiliko ya kugeuza wengine mabaya, lakini iwe mabadiliko ya kuwaendelesha katika jina la Yesu. Amen. Kuzaliwa ni kuleta mabadiliko. Kuzaliwa ni kuongeza. Acha nikwambie, wakati unafika fasi unaongezeka. Na ndio niko nakwambia hivi, wakati unafika katika huduma ya Bwana, usikuwe mzigo kwa wengine, lakini waongezee mawazo ya kuendelesha huduma ya Bwana. Si ndio vile Wakristo? Lakini vitu vyenyewe vinanishangazaka. Kuko mwingine mwenyewe akifika tu mkikundi, ile kikundi haiwezi tena shimama. Bali ndio wakome kwa jina la Yesu Kristo. Basi tuingilie kati, watu wache tumtumikie Bwana. Haleluya. Baache tumtumikie Bwana kwa kweli na kwa hii kitabu ya Yoshua jana ninaipendaka. Kitabu ya Yoshua inakuwaka na daraja tatu. Na daraja ya kwanza ya kitabu ya Yoshua inaonesha namna gani Israeli ilikuwa inatayarishwa kuingia katika nchi ya ahadi. Daraja ya pili ya kitabu cha Yoshua inanionyesha namna gani wana wa Israeli wanaingia katika nchi ya ahadi. Daraja ya tatu inanionyesha namna gani Mungu aliwabariki wana wa Israeli badala ya kuingia katika ile nchi ya ahadi. Kwa sababu kitabu kile kile cha Yoshua kwa sura yake ya kwanza 13 na 15 anasema ya kwamba Mungu alibariki, aliahidi Ibrahimu, alimwahidi Musa ya kwamba atampatia nchi ya ahadi, nchi ya manono, nchi ya amani. Lakini wakati walifika mwa ile nchi, ndio wakati ile hali ilitimilika. Ninachotabiri maisha yako jioni ya leo, ahadi zako zitimilike jioni ya leo katika jina la Yesu. Ayayayaya, nasema ahadi zako zitimilike katika jina la Yesu. Anasema ahadi zako tena zitimilike katika jina la Yesu Kristo. Nasema kisu uko na shangilia na ndio kisu Mungu iko nabadilisha. Kisu uko na shangilia na ndio kisu Bwana iko nafanya utofauti. Kisu uko na shangilia ile neema na ndio kisu Bwana iko naleta Ahadi. Amen. Matayarisho yenye wana wa Israeli walifanya ilikuwa ni matayarisho ya vita, ilikuwa ni matayarisho pia ya maisha ya kiroho. Acha nikwambie hivi, usijipigake kifua unaingia mkazi na haukutayarishwa juu ya ile kazi. Usijipigake kifua aseme tu muyomba yako alikufanyizia demarche ukaingia mwa ile kazi na haukutayarishwa, utapata haya. Kila yeyote ambaye alifaulu, ambaye alifanya vitu vya mzuri, kuna kuwaka matayarisho. Waimbaji, mkiimba mzuri ni sharti pawe matayarisho. Nikihubiri vizuri ni sharti pawe matayarisho. Kila kitu yoyote ambayo itafanyiwa ifanyiwe mzuri ni sharti pawe matayarisho.